Karibu tena. Makundi ya wafanyabiashara mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi yamezindua mipango ya kusaidia matibabu ya wagonjwa wa saratani ya matiti katika eneo hilo kama njia mojawapo ya kukabiliana na magonjwa ama ugonjwa huo. Kupitia mpango huo, jamii inatafuta kukusanya fedha za kuendesha kampeni za uhamasishaji wa saratani ya matiti na kutoa fursa za matibabu kwa wagonjwa.
Matibabu ni ghali kwa sababu ukiangalia hiyo Herceptin it runs it in between 60,000 to 120 in Kenya. So it's very, very expensive. Na ukiangalia upande wa SHA, SHA haifanyi. The limit is too low kwa sababu 400, limit ya 400 haitoshi kwa mgonjwa wa saratani, haitoshi. So ile limit ikiisha inabidi uingie mifukoni unalipa cash, na ukilipa cash wakati mwingine unakosa hata hiyo fedha ya kulipa. Maanake ku raise 60 and above kwa muda wa majuma matatu.
I'm here to support other people who have been diagnosed with cancer, and I want to advise them. Once they are diagnosed, they should not be afraid to, like if the doctor tells you to take out your breasts, I think it's the best thing. Because once it's taken out early, then you don't have to go for chemotherapy or anything.